Nyanzige, wewe ni binti yangu, nakupenda sana. Naomba ujitahidi uwe karibu sana na baba yako, mfanye na wewe akuwekee kijakazi. Nahitaji uwe kipenzi cha baba yako ili na mimi niishi maisha mazuri.
Sawa mama yangu.
Nadhani umenielewa.
Ndio.
Sawa, tunaweza kuondoka.
Hapakaliki ana usaliti jamani kwetu, hapakaliki, hapakaliki, fitina majungu nyumbani kwetu.
Mwanangu, humu ndani hatuna chochote. Yaani kwa mchana wa leo sijui kwamba tunakula nini.
Ni sawa mama yangu, hata mimi hali naiona, lakini wacha mimi nitoke nikaangalia mizigo yangu.
Sawa mwanangu, nenda. Unaona, nilikuwa niko na sompa sompa hizo kuni nazisogeza angalau nizianike zikauke. Kwa humo ndani naomba tu ujitahidi, utakapoenda usichelewe, maana nasikia njaa sana.
Wacha niondoke kama nilivyosema, pia nitajitahidi kuwahi kurudi ili mama yangu ule.
Sawa mwanangu, nakutakia safari njema.
Sawa.
Ni nani wa kulaumiwa? Ni nani wa kuangaliwa? Ni wachu, ni wachu, ni wachu, ni wachu, ni wachu, ni wachu, himaya yachu.
Iyi si yo turimo ni nk'amashugwi yameze ku musozi yakacayuma. Iyi si yo turimo ni nk'amashugwi yameze ku musozi yakacayuma. Shetani weva mu nzira bana b'Imana baraje bakakutabaga bakakuhonyola nti wabile have. Shetani weva mu nzira bana b'Imana baraje bakakutabaga bakakuhonyola nti wabile have. Iyi si yo turimo ni nk'amashugwi yameze ku musozi yakacayuma.
Msambala.
Himaya iliyotukuka. Anaonekana ni kijana mpole sana.
Alafu pia mzuri.
Usiniambie, umeshampenda tayari?
Hapana, sema tu ni mchangamfu.
Karibu binti yangu.
Asante shangazi.
Vipi nyumbani wazima lakini?
Wote hawajambo.
Afadhali ambavyo umekuja, maana hata mimi jioni nitaka nije kuwaona.
Shangazi, nimekuwahi.
Ndio maana nasema afadhali ambavyo umeniwahi.
Lakini shangazi, mi jambo lililonileta hapa nikaona sio vizuri, ngoja niende kwa shangazi yangu nikamshirikisha.
Jambo gani hilo tena?
Shangazi, hivi ni sahihi kweli binti wa mfalme kuwa na mahusiano na mlinzi wa mfalme? Kwa sababu kuna mlinzi mmoja huwa nikutana naye njiani huwa ananitolea sana macho, yaani kuna jicho huwa ananitazama na inaonyesha kabisa ni jicho la kunitaka. Sasa nikaona ni bora niende kwa shangazi yangu angalau nikamshirikishe hili jambo.
Binti yangu, hilo swala ni kubwa sana, hatuwezi kuliongelea hapa. Nitakuja nyumbani baba yako akiwepo, niongee wewe na baba yako, nadhani tutalimaliza.
Sawa shangazi yangu, basi mimi ngoja nikuache, maana hata nyumbani nimeondoka bila kuaga, kama unavyomjua baba alivyo mkorofi.
Yaani watu hizo tabia hujaacha.
Shangazi bwana, ngoja mimi niwahi.
Haya, wasalimie.
Haya, kwa heri.
Haya.
Wenyanzige, wenyanzige, wenyanzige.
Msambala,
Mbona umechelewa kuja?
nilikuwa nyumbani. Kuna kazi kidogo nilikuwa namsaidia mama.
Kwani nyumbani hauna wadogo zako?
Hapana, nilizaliwa peke yangu tu.
Oh. Kuna kitu nataka nikusaidie. Nataka uwe mpenzi wangu.
Lakini mwana mfalme, mbona kama unanionea? Mimi sistahili kabisa kuwa katika himaya ya kifalme.
Kwani wewe una utofauti gani na wanaume wengine?
Sina utofauti na wanaume wengine. Ila naogopa
Unaogopa nini?
mfalme endapo akijua nitakufa, mamangu atabaki na nani?
Mimi ndo nishakwambia.